Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Abil Qasim Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Katika vikao vilivyopita tuliona vitangulizi vya Dua Kumayl, na inshallah leo tunaendelea katika kipande hiki ambacho kwamba Mwenyezi Mungu ambayo kwamba Imam Ali alayhi afdalu salatu wassalam, afwan, anasema wadhalla laha kullu shay, yani maana yake na kudhalilikiwa na kila kitu. Katika kipande hiki kinataka kuonesha udhma, uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba kila kitu ambacho kwamba kinaishi katika ardhi hii kinakuwa ni chenye kuwa dhalili mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kinakuwa mnyonge au mnyonge mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kinamwelekea Mwenyezi Mungu kwa kiasi ambacho kwamba yani ikijirudia nafsi yake, mimi na wewe na mwingine, tutakapojirudia nafsi yetu tunaona kwamba kwa kusema kweli hatumiliki chochote katika ardhi hii, kwamba tunaishi na nguvu yake Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba yeye Allah ndiye ambaye kwamba anakuwa mwenye kutupatia kila siku tunachohitaji. Kwa nini tusiwe wadhalilifu mbele ya Allah? Mu'min wa kweli, ndugu yangu Muislam, ni yule ambaye kwamba anakumbuka fadhila zake Allah amemfanyia mangapi ambaye kwamba amemfanyia. Sisi wakati ambapo kwamba tumezaliwa, Mwenyezi Mungu, mnakumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anasema hal ata ala al-insani hinu min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kutuonesha kwamba sisi hatukukuwa chochote yani katika ardhi hii. Kabla Nabii Adam alayhi afdalu salatu wassalam hatukukuwa chochote, mandugu zangu. Leo tumepatikana leo. Mwenyezi Mungu amekulea ndugu yangu Muislam kuanzia ukuwe mdogo mpaka umefika umri wa miaka 40, umefika umri wa miaka 50, umefika umri wa miaka 30, na mangapi bado kila siku anakutendea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangapi anakutendea ambaye kwamba wewe mwenyewe hujui, mangapi anakufanyia, anakukinga na mangapi ambaye kwamba wewe mwenyewe hujui vile anavyokukinga. Mangapi mema ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anakutumia pasina wewe kujua inatoka wapi. Hii yote ni fadhila ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi. Mbona tusiwe, baada ya kukumbuka haya ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anatufanyia, baada ya kukumbuka ndugu yangu Muislamu kwamba kuna siku wewe ulibahatika sehemu fulani, kuna siku mauti tu ilikuwa inakukaribia, kuna siku pengine ulikuwa uwe hali fulani, lakini Allah akakutoa katika hali hiyo. Allah amelinda watu wako wangapi? Kwa hivyo lazima uwe dhalili mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu yangu Muislamu. Lazima uwe dhalili kiasi ambacho kwamba ukiwa mbele ya Mola wako unajiona wewe huna chochote, ni bure bure, humiliki chochote. Yaani wewe ni sufuri na chini ya sufuri. Tuangalie maimamu wetu alayhi afdalu salatu wassalam, wakati ambao kwamba walipokuwa wanaingia katika ibada walikuwa wanamtambua Allah kwa maana ya kumtambua.
Wakati ambao kwamba Imam Zainul Abidin tunakumbuka alipokuwa anapotawadha rangi yake inabadilika kwa ajili yule ambaye kwamba anaenda mbele yake ni nani, si mimi na wewe na mtu mwingine. Ndugu yangu Muislamu, tuwe na hii sifa. Mkumbuke Imam Ali anasema katika Nahjul Balagha, wakunu qauman siha bihim fantabahu, na kuweni watu ambao kwamba walielezewa, waliambiwa, wakapigiwa makelele, fantabahu, wakatanabahika, waalimu, na wakajua kwamba anna dunya laysat lahum bidarin fastabdalu, na wakajua kwamba dunia laysat lahum bidarin, sio nyumba yao, fastabdalu, wakawa wenye kubadilisha makazi yao, wakajua kwamba makazi yetu sio dunia, basi ni kwingine. Tuweni wadhalilifu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana katika dua inasema wadhallalaha kullu shay, kila kitu kikawa ni chenye kuwa dhalili mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie wale wanaosikia maneno mazuri na kuyafata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.